Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi maalum kabisa ya saa 9 yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, ambayo maombi haya yana prayer point kubwa ambayo tutakuwa nayo kwa siku nzima ya leo, ikiwa ni sehemu ya mfungo wetu siku ya tatu. Na leo tunaenda kumwambia Mungu katika mwaka 2023 Mungu atupe kukua na kuongezeka, ama kuzaa na kuongezeka. Sasa tunaona ya kwamba maandiko yanaeleza kwa habari ya kukua na kuongezeka ama kuzaa na kuongezeka. Tunaposoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 22, maandiko yanasema Mungu akavibarikia akisema, zaeni mkaongezeke, mkajaze maji ya baharini, ndege na wazidi katika nchi. Ndege na wazidi katika nchi. Hizi ni baraka Mungu ameziachilia kwa yule aliyemuumba, akimpa nguvu ya kuzaa, halafu na kuongezeka, halafu na kujaza. Anasema ndege na wazidi sana katika nchi. Kwa tunaona huu ni upako wa kukua ama upako wa kuzaa na upako wa kuongezeka. Tunamsihi Mungu mwaka huu 2023 Bwana akatupe kuzaa, akatupe kuongezeka. Lakini kama vile alivyosema ya kwamba ndege na wazidi katika nchi, nasi tutasema afya yetu na izidi sana, amani yetu na izidi sana, maisha yetu ya rohoni na yazidi sana, upako wa fedha na uzidi sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni upako, ni nguvu, ni mafuta, ni uweza kutoka juu unaoamliwa umwendee mwanadamu. Na tunaona kabisa hata tunaposoma Luka sura ya kwanza mstari wa 80, tunakutana na Yohana Mbatizaji. Tunaona pale maandiko yanamuelezea ya kwamba yule mtoto akakua akaongezeka nguvu rohoni. Kwa kulikuwa kuna hali ya kuongezeka nguvu rohoni. Kumbuka leo prayer point yetu tunamwambia Mungu tupe kukua na kuongezeka. Sasa tunaona huyu mtoto alikuwa akaongezeka nguvu za rohoni, akakaa majangwani hata siku ya kutokea kwake kwa Israel. Sasa tunaona pia hata Yesu mwenyewe anarudia vile vile kukua na kuongezeka. Maandiko anasema kwenye kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 40, anasema yule mtoto akakua akaongezeka nguvu, amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Sasa angalia, huyu wa kwanza ambaye ni Yohana Mbatizaji, naye alikuwa akaongezeka nguvu za rohoni. Lakini unaona Yesu alivyokuwa akaongezeka nguvu, halafu alikuwa amejaa hekima, halafu alikuwa na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Kwa maana gani? Kulikuwa kuna upendeleo wa kimungu uliokuwa juu ya Kristo Yesu. Na tunaona hata yule mtoto ambaye alizaliwa Yohana Mbatizaji, naye alikuwa na upako wa kukua na kuongezeka sana. Mambo ya rohoni yaliongezeka kwake. Hakuwa mtu wa kawaida kwa sababu alikuwa. Na ndivyo ninavyoomba siku ya leo na katika mfungo wa leo, hautakuwa mfanyakazi wa kawaida katika mahali ulipoajiriwa, wala hautakuwa mfanyabiashara wa kawaida katika biashara unayoifanya, wala hautakuwa mke wa kawaida ama mme wa kawaida katika ndoa yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna upako wa kuongezeka, kuna upako wa kuzidishwa, kuna upako wa kuzaa sana. Na hivi ndivyo ambavyo tunamwomba Bwana ya kwamba mwaka huu uwe ni mwaka wa kuongezeka kwetu, mwaka huu uwe ni mwaka wa kukua kwetu, mwaka uwe ni mwaka wa jambo jipya kwetu. Na tunaona tunataka tukamsihi Bwana atupe kukua katika kona nyingi, lakini kona ya kiroho, kona ya kiuchumi na amani ni vitu muhimu sana. Tunaona kama Mungu tunaomba ukatukuze kila kona, tukakue na kuongezeka, lakini kiroho tusikue kawaida, tukue kwa namna isiyo ya kawaida. Kiuchumi tusikue kawaida, tukue kwa namna isiyo ya kawaida. Amani yetu isiyo ya kawaida iwe kwa namna isiyo ya kawaida. Na vingine vyote Mungu aliye hai tujaze, tukuze, tujenge, tuimarishe mwaka huu. Huu ni mwaka usio wa kawaida, ni mwaka wa kujengwa, ni mwaka wa kupambwa. Kwa hiyo Bwana ataenda kuinua, Ataenda kuinua neema yake na ataenda kuachilia hiyo neema kwetu. Ataenda kuinua nguvu zake, ataenda kuziachilia nguvu hizo kwetu. Roho yetu itajazwa na unaweza kutoka juu. Kwa maisha yetu ya rohoni hayatakuwa ya kawaida. Uchumi wetu hautakuwa wa kawaida. Amani ya ndoa yetu haitakuwa ya kawaida. Amani ya uchumba wako haitakuwa ya kawaida, kwa sababu Bwana anaingilia kati na Bwana anaenda kutupa kuongezeka, ataenda kutupa kukua, ataenda kutupa kustawi. Hivyo ndivyo kujengwa na kupambwa ilivyo katika mwaka huu 2023. Nataka niende mbele za Mungu nimshukuru Bwana kwa ajili ya siku ya leo, na katika maombi haya utaenda kumuona Mungu, utaenda kumuona Bwana akikupigania, akikuongeza, akikuzidisha, akikuinua katika viwango ambavyo hukuwahi hata siku moja kuwaza kama hivyo viwango utaenda. Basi leo katika mfungo wetu wa siku ya leo tudumu katika kuomba hali tukiwa tunaamini kabisa ya kwamba Mungu atatupa kukua na Mungu atatupa kuongezeka kwa namna ambayo akili zetu zisingeweza. Mahali ambapo uchumi wako umedorora, mwambie Mungu na kukaribisha leo, ninahitaji upako wa kukua na kuongezeka kwenye biashara yangu. Ninahitaji upako wa kukua na kuongezeka kwenye furaha ya ndoa yangu. Nahitaji kukua na kuongezeka kwenye furaha na amani kazini nakofanyia. Nahitaji kukua na kuongezeka kwa majirani zangu, wanione ya kwamba na mimi ni sehemu ya watu katika dunia hii. Nataka Mungu aende akaachilie hizo baraka kwako siku ya leo. Nami ninaenda kutamka, wewe ambaye bado utakuwa na muda wa kuendelea kuomba, utaendelea kuomba. Wewe muda ambaye utapata kutafakari, endelea kutafakari. Mwambie Mungu, ninahitaji kukua, ninahitaji kuongezeka sana, ninahitaji kukua kiuchumi, ninahitaji kukua kiroho, amani yangu ikue sana, furaha yangu ikue sana, na utamwona Bwana akikukuza sawa sawa na uaminifu wa neno lako. Nataka twende tukaombe. Ile neno lake Mungu kwetu sisi ni ngao na kigao. Uaminifu wake kwetu sisi ni ushindi. Kwa tunaenda kuomba. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakuja mbele zako kwa toba. Ninaomba Mungu turehemu sawa sawa na fadhili zako na kwa kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yetu na dhambi zetu. Utuoshe e Bwana kwa damu ya mwana kondoo, utuoshe kwa hisopo nasi tutakuwa weupe kuliko theluji. Baba, asante kwa kututakasa kwa damu yako na kutuosha kwa hisopo yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, tunakuja mbele zako tukiomba neema. E Mungu aliye hai, tupe kukua lakini pia tupe kuongezeka sawa sawa na ulivyosema nasi katika mwaka huu. Ni mwaka wa kujengwa, ni mwaka wa kupambwa. Roho Bwana, asante kwa maana katika hali ya kujenga na katika hali ya kupamba, Mungu unaenda kutujenga katika imani, unaenda kutujenga katika roho, unaenda kutujenga katika kujua we Mungu wa kweli. Tunaomba ukatujenga katika kuyaishia yote katika jina la Yesu na katika damu ya mwana kondoo. Ninaenda kinyume na nguvu za giza, roho za kuzimu, mipango yote ya giza iliyokushikilia haitakuona tena. Ninatamka sasa nguvu za giza zilizokushikilia kukuachia wakati huu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Na hatimaye ukue sana, na hatimaye uongezeke sana, hautakuwa wa kawaida, kwa maana uwepo wa Bwana unaenda pamoja nawe wakati huu, na utaenda kukua na utaenda kuongezeka kwa namna ambayo hujawahi kuiona. Hautakopa tena, bali utakopesha mataifa. Hautahangaika tena, bali utatembea kwenye utele. Hautakuwa mkia tena, bali utakuwa kichwa katika jina la Yesu. Ni mafuta ya 2023 ambayo yanaenda kukupeleka viwango vipya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninatamka neema, ninatamka rehema kwako wewe unayenisikia wakati huu, ukakue katika kimo na maarifa, ukampendeze Mungu, ukawapendeze wanadamu, ukatembee katika sheria za Bwana na makusudi ya Bwana akaendelea kudhihirika kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa rehema na neema, sifa, heshima na utukufu ni vyako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Unaongea na mimi Pastor Myamba, na katika maombi haya ninatamani sana mtu mmoja ashike sadaka iliyo bora katika ufalme, halafu utaiachilia hiyo sadaka ya kukua na sadaka ya kuongezeka. Utasema nataka nikue mahali gani?
Kuna mwingine hajui hata kusoma neno, anahitaji kukua kiroho, kwa sababu katika mwili unamwona amekua, lakini rohoni hajakuwa. Unakuta sasa anavyokuwa kiroho anaenda kusababisha hata rohoni na mwilini viende vikakue kwa pamoja. Maandiko yanasema mpenzi, na kusi ufanikiwe na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo tunapokuwa katika roho tunakuwa katika mwili pia. Tunapoongezeka katika roho tunaongezeka katika mwili pia. Kwa hiyo roho zetu zikue, uchumi wetu ukue, amani yetu ikue, furaha na upendo viongezeke ndani yetu kwa ushindi usio wa kawaida. Basi utaachilia ile sadaka yako njema kwa Bwana kupitia ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0 au 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.